Karibu sana mdau wa soka. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Ila kama bado haujasubscribe, basi jua unapitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu, na cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari yoyote kila tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Simba Sports Club imekamilisha michezo 27 ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na hii michezo imekuwa ni mizuri sana na timu imekuwa na mwenendo mzuri kuelekea ukingoni mwa michuano hii ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Sasa kumekuwa na maoni mengi kutoka kwa wadau mbalimbali wa soka hapa nchini Tanzania kumhusisha kocha msaidizi wa klabu hiyo ya Simba Suleiman Matola, ambaye paka hivi sasa anaisimamia klabu hiyo na ndiye ambaye anaisimamia klabu ya Simba kukamilisha ile michezo ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambayo imesalia katika msimu huu. Michezo imesalia ni michezo mitatu tu, lakini michezo miwili ambayo ameweza kuisimamia Suleiman Matola, yote amepata ushindi ambao ni ushindi mzuri sana kwa klabu ya Simba. Mchezo wa kwanza wamecheza na Mbeya City, wameweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-0, na mchezo mwingine wamecheza na KMC ambapo wameibuka na ushindi wa magoli 3. Huo umekuwa ni mwenendo mzuri sana na umezua maswali mengi sana kwa wadau wa soka kwamba mbona kocha Suleiman Matola anaweza kukiongoza vizuri kikosi cha Simba na akisimamia yeye wanapata matokeo mazuri, kwa sababu Suleiman Matola amekuwa na mwenendo mzuri sana pale ambapo anaachiwa kikosi cha Simba kukisimamia katika michezo kadhaa ambayo huwa akicheza, huwa anapata matokeo mazuri. Kwa hiyo kuna wadau ambao wamesema kocha huyo Suleiman Matola anaweza akapewa timu ya Simba na akawa kocha mkuu akaweza kuiongoza, lakini katika vigezo ambavyo vinasababisha kocha huyo wa Simba asikabidhiwe timu hiyo kuwa kama kocha mkuu ni kutokana na elimu yake ya ukocha, bado kuna vigezo hajavikamilisha. Lakini hilo limeenda mbali sana paka kufika kwa Mohamed Dewji, na yeye ameweza kutoa maoni yake juu ya hiki ambacho wanasimba wengi na mashabiki na wadau wa soka wanakizungumzia kuhusu mwenendo wa Suleiman Matola katika kukisimamia kikosi cha Simba. Ameweza kuposti kitu kidogo tu kuelekeza wanasimba na wadau wa soka kwamba hiki ambacho anakifanya Matola wanakiona, lakini bado kuna kitu wao wanakihitaji, kwa sababu wanahitaji kwenda mbali zaidi, basi wanahitaji kocha zaidi ya Suleiman Matola. Amesema kwamba kocha Suleiman Matola amekuwa na mwenendo mzuri sana katika michezo miwili, na hata kuna wakati huwa tukimkabidhi timu huwa analeta matokeo mazuri katika klabu yetu, lakini Simba Sports Club ni timu kubwa na ina malengo makubwa ya kufika mbali zaidi kimataifa. Kwa hiyo kama tunahitaji kufika mbali zaidi, tunahitaji kuwa na kocha mkubwa zaidi ya Suleiman Matola. Suleiman Matola tunakubali kwamba ni kocha ambaye anatakiwa kuendelea kubaki katika klabu ya Simba, ndio maana hata tunapoondoa makocha wengine yeye huwa anaendelea kusalia, kwa sababu bado tunaendelea kuhitaji mchango wake na bado tunaendelea kuhitaji ile support yake katika klabu ya Simba, kwa sababu anaijua klabu ya Simba na bado anaipenda klabu ya Simba. Kwa hiyo kutaka kwenda mbali na kikosi chetu cha Simba, bado tunahitaji kupata kocha mkubwa zaidi ya Suleiman Matola. Hicho ndicho ambacho amekisema Moodewji kutokana na hiki ambacho kinaendelea hivi sasa, kwamba Simba wana wakati mzuri sana katika michezo ya mwishoni ambayo imesalia, wakiwa chini ya uongozi wa kocha Suleiman Matola ambaye ni kocha msaidizi wa klabu hiyo. Nini maoni yako wewe mdau wa soka na shabiki wa klabu ya Simba? Je, Matola anaweza kuendelea kuicoach klabu ya Simba hata kimataifa, au waendelee kutafuta mbadala wa Suleiman Matola katika kikosi cha Simba ili yeye aendelee kubaki kama kocha msaidizi? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali, na unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.